Shalom shalom. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji wa JEM Gospel Online TV. Natumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekulinda na kukutunza. Basi nipende kuwashukuru wale wanaoangalia na pia wale wanao like. Mungu awabariki na kuwaongeza pia na wale wanaoshare. Basi leo kama kawaida tutaenda kujifunza maneno ya Mungu na nina uhakika neno hili la Mungu ambalo tunaenda kujifunza litakutoa hatua moja kwenda ingine na tutauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini kabla ya kwenda kujifunza maneno ya Mungu, basi tutaenda kumshukuru Mungu kwa kifupi, alafu tutaendelea. Baba Mungu, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninasema asante kwa ajili ya wakati mzuri huu ambao umetupa kwa ajili ya kusema na watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba fahamu zetu na akili zetu zikafunguliwe ili tukayafahamu maneno ya Mungu na yakatujenge na kututoa hatua moja kwenda ingine katika jina la Yesu. Kila atakayelisikia neno hili likawe msaada kwake, likimjenga na kumwezesha kukaa katika kusudi lako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Basi leo tutaenda kujifunza neno la Mungu lenye kichwa cha somo kinachosema tufanye nini tukinyang'anywa haki zetu au tukitaka kunyang'anywa haki zetu. Bwana asifiwe. Sasa unajua maisha tunayoishi kama Wakristo hapa duniani kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza yakatokea kwenye maisha yetu na yakataka kutunyang'anya haki zetu. Mungu atusaidie. Na haki inaweza ikawa labda ni furaha, ikawa ni utulivu, ikawa ni amani, ikawa ni vitu, inaweza ikawa ni mambo kadha wa kadha ambayo unaweza kufikiri yanaweza yakachukuliwa na mtu mwingine na wewe ukakosa kile kilicho haki yako. Mungu atusaidie. Ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Mwanzo 30 mstari ule wa 31, Biblia inatuambia na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulio kwako. Kila asiye na madoadoa au marakaraka katika mbuzi au asiye mweusi katika kondoo akionekana kwangu, itahesabiwa kuwa ameibiwa. Mungu. Sasa ukiangalia hapa, huyu ni Labani akiwa anaongea na mjomba wake Yakobo kuhusiana na mshahara. Mungu atusaidie. Sasa yale makubaliano waliokubaliana kuhusiana na huu mshahara wake yalikuwa ni ng'ombe watakaozaliwa wenye mabakabaka watakuwa wa Yakobo. Mungu atusaidie. Kwa hiyo anamwambia mjomba wake haki yake itamshuhudia atakapokuja. Mungu atusaidie. Sasa kwenye maisha yetu ni vizuri sisi kuwa watenda haki, kwa sababu haki zetu ambazo tunazihitaji kwenye maisha yetu zitatushuhudia kwenye kila eneo linalotaka kusababisha haki yetu kunyang'anywa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunapokuwa na Kristo haki, na tunatenda haki na tunatembea kama vile Mungu anavyotaka, basi haki yetu itatushuhudia kwenye kila eneo. Mungu atusaidie. Tunalo adui ambalo anataka kuja kutunyang'anya. Mungu atusaidie. Au adui anataka kuja kutuibia. Mungu atusaidie. Tunapokuwa na haki, ile haki itasema huyu bwana anastahili furaha, huyu bwana anastahili jambo hili, huyu bwana anastahili jambo hili. Mungu atusaidie. Huyu bwana hastahili kuteseka kwa sababu na yeye ametenda haki kama vile Mungu anavyotaka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kusoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi 19:31 anasema mizani ya haki, vipimo vya haki, hefa ya haki, hini ya haki, ndivyo mtakavyokuwa navyo. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliowatoa katika nchi ya Misri. Unaona sasa Mungu anasisitiza kwa wana wa Israeli wawe watenda haki kwenye kila jambo. Mungu atusaidie, kwa sababu yeye ni Mungu, na sisi kama Wakristo pia ni vizuri tukawa watenda haki, kwa sababu haki zetu kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa 33 kwamba zitatushuhudia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza 24:17 Biblia inatuambia akamwambia Daudi, wewe mwenye haki kuliko mimi, maana wewe Umenitendea mema nami nimekutendea mabaya. Sasa unaona hichi kitabu cha Samueli ni Sauli na Daudi. Mungu atusaidie. Sasa Sauli anamwambia Daudi ambaye ni mkwe wake, umenitendea mambo mazuri, lakini mimi nimekutendea mabaya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Akamwambia we Daudi huu mwenye haki. Sauli anamwambia Daudi huu mwenye haki. Kwa sababu gani? Daudi amekutana na Sauli kwenye pango, amemfuata si chini ya mara mbili, akitaka kuwa na, akiweza kumuua Sauli, lakini Sauli akamwacha. Akimuuliza, bwana, mimi nimekutafuta muda mrefu. Mungu atusaidie. Bwana, wewe umenitafuta muda mrefu ili uniue, lakini mimi nimekutana na wewe mara zote na sikutendea ubaya. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unaona haki inasababisha, tunapotenda haki inasababisha hata sisi tuwe na haki. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tunapotenda haki inatusababisha na hata sisi kama Wakristo tuwe na haki. Lakini ukisoma kile kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili mstari ule wa 22, sura ile ya 22 mstari wa 21, Biblia inatuambia Bwana anitendee sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu. Bwana asifiwe. Unaona neno la Mungu tena linasisitiza, anasema Bwana amtendee haki sawasawa na Bwana anitendee sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu. Bwana asifiwe. Umeona yale ambayo tunawatendea wengine ni vizuri yawe mazuri ili na sisi tulipwe mazuri, lakini tunapowatendea wengine mambo mabaya tusifikiri tutalipwa mambo mazuri, tutalipwa yale yale sawa na tunayowatendea wengine. Mungu atusaidie. Sasa sisi kama Wakristo ni vizuri tukawa tunatenda haki, kwa sababu tunapotenda haki hii inazuia adui kuchukua haki zetu, na hata ikitokea haki imechukuliwa itarudishwa. Mungu atusaidie, kwa sababu wewe ni mtenda haki. Mungu atusaidie. Kusoma kile kitabu cha Mwanzo 12 mstari ule wa 10 mpaka wa 20, Biblia inatuambia basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, na Abrahamu akashuka Misri akaenda huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa huyu mwanamke mzuri wa uso, basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu ishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamuona yule mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri. Mungu atusaidie. Mstari wa 15 anasema wakuu wa Farao wakamuona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao. Sasa unaona huyu ni Ibrahim baba wa imani, anakuwa na mke wake, lakini anahisi eneo analokwenda haki yake inaweza ikachukuliwa. Mungu atusaidie. Sasa ni nini cha kufanya? Nisipigane, kwa sababu pia neno la Mungu linasema ninyi mtanyamaza kimya, halafu mimi nitawapigania. Mungu atusaidie. Sasa kuna mara nyingi kwenye maisha yetu kuna watu wanaweza wakang'ang'ania haki zetu. Sasa usipigane, kwa sababu yuko mtetezi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anaweza akakutetea na haki yako isichukuliwe, iwe ni fedha, iwe ni uchumi, iwe ni afya, iwe ni uzima, iwe ni watoto, iwe ni chochote ambacho unaona adui ambao anaweza akakunyang'anya. Mungu atusaidie, au watu wabaya wanaweza wakakunyang'anya. Mungu atusaidie. Sasa wewe unapokuwa safi, hii inakusaidia we kupata haki yako, hata kama wanaweza wakaichukua kwa sababu labda ya makusudi au kiburi. Mungu atusaidie, lakini Mungu atapambana nao, na atakapopambana nao ile haki yako itarudishwa. Mungu atusaidie. Ukisoma ule mstari wa 16, naye akamtendea Ibrahim mema kwa ajili yake, naye alikuwa na kondoo, ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe. Ndipo Farao akamuita Abrahamu akasema, ni nini ulionitendea? Mbona hukuniambia kuwa huyu ni mkeo?
Mbona ulisema huyo ni umbu langu, hata nikamtoa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako mchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Sasa unaona hapa Mungu amepambana na Farao baada ya Ibrahimu kuwa anataka kunyang'anywa haki yake. Mungu atusaidie. Mungu akaingilia kati. Mungu atusaidie. Na Ibrahimu akarudishiwa haki yake. Na ukirudi nyuma, Biblia inatuambia Ibrahimu alikuwa ni mtu mtenda haki. Bwana asifiwe. Sasa hii inakuonyesha kwamba tunapokuwa watenda haki, tunapokuwa watu tunaomwamini Mungu kama Ibrahimu, haki zetu haziwezi kuchukuliwa kiurahisi. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Sasa ni vizuri tukae kama vile Mungu anavyotaka, kwa sababu anasema ninyi mtanyamaza, alafu na yeye atawapigania. Mungu atusaidie. Sasa kinachotufanya tuhangaike na kutafuta sana haki zetu kwa nguvu sana ni kama tutakuwa mbali na Mungu, lakini tunapokuwa naye karibu, yeye ni msaada na mtetezi. Mungu atusaidie. Sasa ukisoma neno la Mungu linatuonyesha haki zetu zinapochukuliwa. Saa ingine ni vizuri tuende mbele za Mungu kwa maombi. Mungu atusaidie. Tukamwelezee Mungu kwamba kuna jambo hili na hili aliendi kama inavyotakiwa, ninaomba nipatiwe haki yangu. Mungu atusaidie, kwa sababu Biblia inatuambia neno la Mungu ni sheria. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama neno la Mungu ni sheria, ina maana ni vizuri tulijue neno la Mungu ili tunapokwenda mbele za Mungu itusaidie kupata haki yetu. Mungu atusaidie. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 41:21 anasema, haya leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Bwana asifiwe. Kwamba tuende mbele za Mungu na hoja za msingi zenye nguvu ambazo hizo hoja zinaweza zikasababisha sisi kurudishiwa haki zetu. Mungu atusaidie. Usoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8:45 anasema, basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao. Bwana asifiwe. Ngoja nirudie. Anasema basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao. Bwana asifiwe. Sasa unaona huyu ni Sulemani, alikuwa akizungu baada ya kulijenga lile hekalu, maombi yake makubwa aliyopiga magoti akimwambia Mungu, watu watakapokuwa hata mbali, watakaponyoosha mikono yao kwenye hilo hekalu takatifu, Mungu atusaidie, usikie maombi yao, watetee haki yao. Bwana asifiwe. Kwamba kumbe tunapoenda mbele za Mungu, kwamba kuna haki yetu ambayo imechukuliwa kinyume na tulivyokuwa tunataka. Mungu atusaidie, tunapeleka mashtaka yetu madhabahuni pa Bwana au hekaluni mwa Bwana. Bwana asifiwe. Halafu tunamwambia Mungu, hebu litazame hili, halafu hebu tutetee, utupe haki yetu. Mungu atusaidie. Kusoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 19 mstari ule wa 10, mstari wa 10, tunakwenda na ule mstari wa 10 mpaka wa 20, alafu mstari wa 32 mpaka wa 35 tunakutana na huyu mtu anaitwa Hezekia. Bwana asifiwe. Hebu tuende tukasome. Biblia inatuambia kuna mstari wa 10 na kuendelea, nasema mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumainia, akisema Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Tazama, umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru waliotenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, wewe utaokoka? Je, miungu ya mataifa wale ambao baba zetu waliwaangamiza imewaokoa, yaani Gozani na Harani na Resefu na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari? Mstari wa 13 anasema yuko wapi mfalme wa Hamathi na mfalme wa Arpadi na mfalme wa mji wa Sefarvaimu na Wahena na Waiva? Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukunjua mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, Wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote na dunia, wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako e Bwana usikie, fumbua macho yako e Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu, ambapo amemtuma mtu aje nawe ili kumtukana Mungu aliye hai. Mungu atusaidie. Ukiendelea anasema na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu bali kazi za mikono ya wanadamu, ilikuwa miti na mawe, ndipo sababu wakaiharibu. Basi sasa, ye Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake, na kusili kwamba falme zote za dunia zisipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu, wewe peke yako. Bwana asifiwe. Sasa unaona huu mstari wa Biblia kwenye huu mstari wa 14 anasema, basi Hezekia akaupokea uharaka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana akaukunjua mbele za Bwana. Bwana. Sasa unaona huyu ni mfalme wa Ashuru, anasema Israeli itaingia mikononi mwake, ataishambulia na anajisifu na miungu yake. Mungu atusaidie. Sasa Hezekia alichokifanya akauchukua ule uharaka akaenda nao madhabahuni, alafu akamwambia Mungu, hebu tazama maneno ya huyu Bwana. Mungu atusaidie. Wewe ni Mungu uliyeumba mbingu na nchi na vyote viishivyo. Kwa nini huyu mtu atunyanyase? Kwa nini achukue haki yetu? Mungu atusaidie. Sasa hii inatufundisha nini sasa kama sisi wa Kristo, kwamba tunapokuwa na changamoto yoyote ambayo inaweza ikatishia haki yetu kuondoka, twende mbele za Mungu tufungue yale maneno tulioambiwa. Mungu atusaidie. Unaweza ukashangaa sana hivi vitu, unaweza ukasema Hezekia alikuwa si Mungu ameona, kwa nini Mungu asitende? Mungu atusaidie. Mungu kweli anaona, lakini anatutegemea sisi tushirikiane naye kufanya jambo. Mungu atusaidie. Anasema kwa sisi ametupa mamlaka ya kufunga na kufungua. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu haki yetu imechukuliwa, hebu angalia huyu mtu amefanya hivi, amechukua hichi, amenitendea hichi. Mungu atusaidie. Mungu anakusikiliza kwa sababu hiyo ni hoja ya msingi umeipeleka kwake. Kwa hiyo unaona Hezekia akaenda mbele za Mungu. Mungu atusaidie. Sasa ukiendelea kusoma mstari wa 20 anasema ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Bwana. Sasa huyu ni nabii anatumwa kurudisha ujumbe. Mungu atusaidie. Kwa Hezekia kwamba kama umeomba kwa ajili ya yule mfalme ambaye anawatishia, anataka kuchukua haki yenu, mimi nimesikia, nimejibu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa Mungu anamwambia basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hata uingia mji huu. Mstari wa 32 nimeruka sasa. Sema basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hata uingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hata kuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile aliyoijia kwa hiyo hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Mungu atusaidie. Sasa unaona haki hii ilikuwa inataka kuchukuliwa, ya amani, ya utulivu, ya furaha, ya vitu, lakini mfalme huyo alikuwa na ufahamu wa kimungu, akaenda mbele za Mungu. Mungu atusaidie. Akamwambia Mungu, huyu mtu kwa nini anataka kuchukua haki yetu? Mungu atusaidie. Ukisoma mstari wa 34 tukimalizia, anasema maana nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Mungu atusaidie. Biblia inasema na wasamee makosa yenu kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Mungu anasema, Mungu atusaidie, kwamba anaweza akakulinda bure unapoenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, ninakutegemea, ninakuamini, we ni kila kitu kwangu. Kwa nini haki yangu ichukuliwe? Kwa nini amani yangu ichukuliwe? Kwa nini vitu vyangu vichukuliwe? Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Na Mungu yeye ni mwaminifu, atakusaidia kukutetea, atakuwezesha, kama vile Hezekia ambavyo Mungu anamwambia usiwe na mashaka, kwa sababu umeuleta huu waraka madhabahuni ukaelezea tatizo lako, basi nitakusaidia.
Nitakutetea, nitakupigania. Na Mungu wetu hata sasa yuko hai, hata sasa anasema na sisi, hata sasa anatutetea, hata sasa anatupigania. Mungu atusaidie. Tunapokuwa tuna mashaka au matatizo au misukosuko, saa ingine ni sisi wenyewe tu tumefungua milango, lakini Mungu ni mwaminifu, yeye yuko tayari kutusaidia na anatusaidia kila siku. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ukisoma mstari ule wa 35, ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuru akawapiga watu 185,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Kwa hiyo unaona ule ufalme pamoja na watu walipigwa sana wakaumizwa, lakini kwa sababu mfalme alitambua. Mungu atusaidie. Sasa na hata mimi nilikuwa napenda wewe utambue kwamba kama kuna jambo lolote ambalo unaona kwenye maisha yako linahitaji msaada wa Mungu, lipeleke, lielezee. Mungu atusaidie. Mungu anataka hoja za msingi. Nenda mbele zake, mshukuru, msifu, alafu ukishamaliza peleka ile hoja ya msingi, mwambie Mungu kuna hili, lieleze kwamba nimeonewa, nimesingiziwa, nimepewa kesi sio yangu, nimefanyiwa kitu hiki na hiki, hebu Mungu tazama. Alafu utaona Mungu atakavyokujibu. Mungu atusaidie. Kusoma kile kitabu cha Warumi, kwenye Warumi 3:24, Mungu atusaidie. Unaona Biblia inatuambia wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Mungu atusaidie. Sasa kwenye maisha yetu tunaweza tukawa kabisa hatujatimiza vigezo wala hatuna haki. Mungu atusaidie. Lakini tunaye Yesu Kristo ambaye anatuhesabia haki. Mungu atusaidie. Unapomfuata yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haijalishi umetendewa mabaya kiasi gani, bado yeye anaweza akakutetea. Kama ulikuwa una mtetezi, yuko mtetezi ambaye ni Yesu Kristo, anakuhesabia haki. Mungu atusaidie. Kama kuna waliochukua haki yako ya elimu, waliochukua haki yako ya fedha, waliochukua haki yako ya chakula, waliochukua haki yako shamba, waliochukua haki yako nyumba, waliochukua haki yako watoto, waliochukua haki yako chochote, unapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, anakuhesabia haki, na kama kuna hati ya mashtaka anaifuta, kwa sababu anasema hati zote za mashtaka ziligongomelewa pale msalabani. Mungu atusaidie. Kwa hiyo yeye anakuwa tayari kukusaidia. Sasa unapoenda mbele za Mungu unamwambia Baba, nimesikia kwamba we ni msaada, nimesikia kwamba we ni mtetezi wa haki, nimesikia tunahesabiwa haki bure. Mungu atusaidie. Hata kama nilikuwa sasa sina haki ya kupata kitu fulani, sina haki ya kupata haki yangu, ninapokuja kwako ninapata ile haki ya mzaliwa wa pili. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Yesu Kristo kama mzaliwa wa kwanza, kama mkombozi wa ulimwengu, kama Mungu mwenyewe anasimama kukutetea na unapewa haki yako. Mungu atusaidie. Kama vile Hezekia, lakini kama vile Ibrahim. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hauna sababu ya kuwa na mashaka tena, kwa sababu yuko Yesu Kristo ambaye ni msaada, ambaye anaweza kukutetea. Kwa hiyo unapomkubali tu kuwa Bwana na Mwokozi wako, automatically anaanza kukutetea kwenye kila eneo la maisha yako. Mungu atusaidie. Sasa mimi leo sina mengi, na kutakia wakati mzuri sana, lakini pia nimependa kukukumbusha maneno haya machache sana yaweze kukusaidia ili ukapate haki yako. Na kama kuna mahali pia nilipelea, basi Roho Mtakatifu ayajazie hayo na akuwezeshe ukakae katika neno lake na ukimuomba na kufunga na kutoa kama vile Mungu anavyotaka, ili ufike viwango vile anavyovitaka Mungu wetu. Basi nikutakie wakati mzuri sana, Mungu akubariki. Lakini kama unahitaji haki yako imenyang'anywa na unataka Yesu Kristo aingilie kati, tutaenda kuomba maombi haya, na tutakapomaliza kuomba maombi haya ya kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, halafu yeye aingilie katikati ya haki yako akutetee, basi ukiliamini neno alafu tukaomba ukamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, alafu tutaomba maombi haya, na nina uhakika ile haki yako ambayo imepotea inaenda kurudishwa kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi utapata maneno haya, sema: Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, nimetambua leo kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako kupitia jina la Yesu Kristo.
Ninaomba unisafishe, ninaomba unioshe, ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba ya machache na kuamini nimeokoka, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa tutaenda kuomba maombi haya, na kama umeamini ya maombi haya, neno hili, na umemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, hakika lolote ambalo limechukuliwa ambalo si haki ya huyo aliyelichukua linaenda kurudishwa katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako ambaye ameliamini neno hili, ambaye amefanya sala hii ya toba ya kukukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba eneo lolote katika jina la Yesu Kristo ambalo haki yake imechukuliwa, chochote cha kwake ambacho kimedhulumiwa, chochote cha kwake ambacho kimechukuliwa kinyume na mapenzi yake na matakwa yake, ninaomba akarudishiwe katika jina la Yesu Kristo, akayashuhudie matendo yako makuu na uweza wako ulio wa ajabu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mzuri ambao tumeshirikiana maneno haya ya Mungu. Basi kama umependa ujumbe huu, unaweza ukalike, ukacomment, ukashare, ukasubscribe, na kwa kufanya hivi basi tutakuwa kwa pamoja tumepeleka injili ya Mungu mbele. Basi Mungu akubariki sana, nakutakia wakati mzuri. Asante na kwaheri.